Uwepo wako pamoja na mimi katika Clouds Habari ni wa maana sana kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana. Sasa basi tuende zetu kwa habari za uchumi. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya shule kufunguliwa, wafanyabiashara wanaouza sare za shule na vifaa vya shule soko la Mchikichini wameeleza kuwa hali ya biashara msimu huu imekuwa nzuri. Hali hiyo inaelezwa kusababishwa na agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la elimu bure, kama taarifa ya James Liatu inayosomwa na Asia Matona.
Ni msimu ambao shule nyingi zinaelekea kufunguliwa, wazazi nao wanafanya maandalizi ya kununua sare za watoto wao, ambapo kwa wafanya biashara vifaa vya shule, huu ni wakati wa neema kwao.
Tunafuata agizo la Mheshimiwa Magufuli, elimu bure na viatu bure. Hapa kazi tu. Bei rahisi, bei rahisi, bei rahisi, bei rahisi. Siuziwe 20,000 hapa tumepunguza bure. 8,000 nane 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 nane.
Ni katika soko la Mchikichini jijini Dar es Salaam ambapo wazazi wanaonekana wakinunua sare za shule, madaftari, mabegi na vifaa vingine kama anavyoeleza Shaban Halfan na Sai Mohamed ambao ni wafanya biashara.
Biashara kweli nashukuru kwa msimu hapa huu inaendelea vizuri, tofauti kama msimu wa mwezi uliopita hapa, kama mwaka jana ile katika mwezi wa 12 kwa kidogo biashara nzito, lakini kwa sasa hivi toka ilivyoanza tarehe 1 naona kidogo mchanganyiko wa biashara umekuwa vizuri.
Msimu kama wa shule kidogo tunapata riziki, inaendaenda biashara kidogo hivyo hivyo kama unavyoona hivi. Sio sana, hatupati faida nyingi, lakini tunapata faida 200, 300, lakini inshallah tunashukuru kwa madamu kwamba sasa hivi hamna site, tumepumzika pumzika kidogo, basi tunashukuru Mungu.
Ramazani Shabani anabainisha hali ya mauzo ilivyo kwa sasa tofauti na miaka iliyopita.
Kipindi kilichopita kwa kipindi kwa sasa hivi tuko na sasa hivi tunachukua wateja kuanzia 50, 60. Kipindi cha nyuma tuko tunachukua wateja wanafika labda 20, 15.
Naye Salma Abdallah ni mmoja wa wazazi wanaosomesha watoto wao, ambapo anaeleza kuwa bei ya vifaa vya shule msimu huu imekuwa ya kuridhisha.
Nimekuja kumtizamia mtoto wangu viatu kwa sababu toka tarehe 4 la kwanza watu wanakuwa wanaanza kuingia madarasani, lakini leo nimempeleka, kwa hiyo nimerudi, mwalimu ameniambia nitakiwa nini viatu. Ndio nimekuja hapa Karume kuchagua viatu. Viatu ndio kama hivyo tunauziwa shilingi 10,000, 6,000, mwenye hela juu anaweza kumnunulia mwanae kiatu 40,000. Kwa hiyo kama uwezo wako wa chini unatafuta na hali yako ulikopo nayo, unaagiza kiatu.
Januari 13 shule nyingi zitakuwa zinafunguliwa, ambapo wazazi wenye watoto wanaosoma huu ni wakati wao kuandaa vifaa vya shule kwa ajili ya kusomea.
Wazazi wote wenye watoto ambao wanaanza mwaka wa kwanza mwaka wa 2016, kila la heri kwa sababu elimu ni bure. Na huo ndio mwisho wa habari hizi za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Fatuma Likwata yuko tayari kabisa kwa ajili ya kutembeza viwanjani siku ya leo.
Matokeo unayafahamu. Tunaamini dakika za michezo unazijua, lakini tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Jiunge nasi Habari Clouds, tukupe undani wa viwanjani leo.